Ajili ya jioni ya siku ya leo ambayo watoto wako wa kike na wa kiume umetukusanya tena, e Bwana, kwa sababu unalo neno kwa ajili yetu. Endelea kujifunua katikati yetu, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Baba kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Utajifunua tena jioni ya leo na uko tayari kusema na maisha yetu, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Nami kama mtumishi wako, e Bwana, nitumie kama chombo sawasawa na utukufu wa jina lako. Amen. Piga makofi mengi ya shangwe mbele za Mungu, yeye anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Basi tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu aliyetupa neema hii tena jioni ya leo, kwamba watoto wake wa kike na wa kiume tuwepo tena madhabahuni pake ili tuweze kujifunza na kupata neno kutoka kwake. Kimsingi neno ndio chakula kwa ajili ya roho zetu tunaposafiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na leo nataka nikufundishe kanuni nyingine kwamba ili ushinde kwenye maisha ya Ukristo, ili uishi na ushuhuda ya kwamba wewe ni Mkristo, ni lazima uwe mwombaji. Jamani, kuna watu wanasemaga kuomba ni karama. Mimi leo naomba nisimame kinyume kidogo na hilo. Bwana asifiwe. Wapendwa, swala la kuomba ni la kila mtu ambaye anataka kuishi kimungu. Ni la kila mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Ni la kila mtu ambaye anataka kuishi kwa ushindi. Huwezi kuishi kwa ushindi duniani kama hujui kuomba. Kristo apewe sifa. Na ndio maana jana nikasema natamani tupatane kukaa kwa maombi ya kufunga japo kwa siku 3. Yesu mwenyewe alisema mambo mengine hayawezekaniki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yaani kuna vitu huwezi kuvivusha usipojifunza kuomba. Kuimba ni karama, kuhubiri ni karama, kufanya usafi kanisani ni karama ya mtu. Bwana asifiwe. Na Mungu anagawa vipawa na karama vile apendavyo kulingana na kile ambacho ametamani kukiweka ndani ya mtu. Lakini swala la kuomba, mwambie jirani yako, sio karama, ni lazima. Unataka kuishi maisha ya ushindi, mwambie jirani yako, unataka kuishi maisha ya ushindi hapa duniani kimungu, ni lazima uombe. Bwana asifiwe. Hakuna ushindi kimungu duniani pasipo maombi, kwenye kila eneo, kimwili na kiroho. Unataka kuona unavushwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, jifunze kuomba. Kristo apewe sifa. Hakuna ushindi pasipo maombi. Moja ya kanuni kubwa inayoweza kumfanya mtu akaishi kwa ushindi duniani ni maombi. Amen. Ni maombi. Fungua na mimi kitabu kile cha Zaburi. Zaburi sura ile ya 55. Kristo apewe sifa. Zaburi sura ya 55 kuanzia mstari wa 16. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu. Maana walioshindana nami walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huyu ni Daudi, ndiye aliyeandika kitabu cha Zaburi. Anasema kwenye ule mstari wa 16 kwamba nami nitamwita Mungu. Haleluya. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Kristo apewe sifa. Kuna Wakristo leo waga wanasema mimi siwezi kuomba, lakini Mungu ananiona. Wala sikatai, kwa sababu Mungu aliumba dunia na vyote viijazavyo. Hata mwanadamu yeye ndiye aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya mabadiliko yanayoendelea chini ya jua, hasa dhambi ilipoingia duniani, uwe na uhakika Mungu anatamani kuona mwanadamu ambaye ana nia ya kumwita. Fikiria wakati dhambi imeingia kwenye bustani ya Eden, Adam alipoona Mungu anashuka bustanini, alienda kufanya nini? Kujificha. Kristo apewe sifa. Lakini kwa upendo Mungu anaita Adam, Adam uko wapi? Adam anasema niliposikia sauti yako niliogopa, nikajificha kwa sababu niko uchi. Kristo apewe sifa. Mungu hamlazimishi mtu kumtafuta. Jana nilikuambia Mungu ameweka amri duniani, lakini hawezi kumlazimisha mwanadamu azifuate amri. Kwa mwanadamu ana utashi afanye nini anachokitaka, japo Mungu ameweka sheria za kumuongoza mwanadamu atembee kwenye mpango na malengo ya kwake. Kwa hiyo Daudi anasema nami nitamwita Mungu. Kwa swala la kuita ni maamuzi ya mwanadamu mwenyewe, hakuna mtu atakulazimisha kumwita Bwana. Ndio maana hata jana nikasema hakuna mahali Mungu alishuka akamponya mwanadamu mahali alikokuwa anapita pasipo mwanadamu kuita. Lazima mwanadamu aonyeshe sura ya kumtaka Bwana, ndio Bwana anashuka. Nikakwambia jifunze kitu kwa taifa la Israeli. Israeli walikaa Misri miaka 400 wakitumika kwenye utumwa, lakini walipofika mahali wakagundua kwamba wamechoka kukaa kwenye utumwa, ndio wakagundua na kulazimika kuanza kuomba Bwana. Biblia inasema nao Israeli wakamlilia Bwana na kilio chao kikafika mbinguni, naye akatuma Musa akawaokoe na mkono wa Farao. Musa hakwenda kabla Israeli hawajaita. Kwa hiyo Musa aliposhuka ni kwa sababu Israeli walimlilia Bwana. Mungu anaandaa wokovu kwa mwanadamu, lakini hawezi kuushusha mpaka mwanadamu amesema niko hapa, ninakutafuta. Biblia inasema nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Kumbe hakuna wokovu pasipo kuita. Haleluya. Hakuna ushindi pasipo kuita. Kuna watu wanga wanashangaa kweli tukiwaita watu kukata shauri kwamba sogea hapa mbele, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele yako, nimeamua nataka nitembee nawe. Lazima umuite Bwana na yeye aingilie kati kwa ule utashi wa kwako. Jana nilifundisha nikasema Mungu yuko tayari kufanya, lakini lazima wewe uanze kuonyesha nia ya kumtaka Bwana. Ndio Bwana atashuka atende sawasawa na nia iliyoko ndani yako. Biblia inasema jioni, asubuhi na adhuhuri Nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Kristo apewe sifa. Kanuni kubwa kabisa ya kukufanya uishi Kikristo duniani, nafikiri nikitumia hii lugha itakuwa rahisi zaidi. Bwana asifiwe. Maana tukisema waliookoka, kuna watu hawatakagi kuokoka, basi tuseme Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni kubwa kabisa ya kukusaidia kuishi Kikristo, lazima ujifunze kuomba. Unataka kufaulu kuwa Mkristo safi duniani, lazima uombe. Daudi anasema jioni, asubuhi, adhuhuri nitalalama na kuugua. Kristo apewe sifa. Kwa nini nilalame na kuugua? Na yeye ataisikia sauti yangu. Anasema ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu. Kristo apewe sifa. Wapendwa, dunia tunayoishi imezungukwa na mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho hasa, ambapo mwanadamu asipojifunza kuishi kwenye ulimwengu wa kiroho, unaweza ukaishi duniani ukiwa mtumwa. Fikiri, kuna watu wanalala usiku, wachawi wanaingia ndani, wanakubeba kwenye ulimwengu wa kiroho. Kristo apewe sifa. Wanakupeleka mahali wanapotamani kukupeleka, wanakutumikisha na vitu vingi. Kuna mtu anaanza kusema hivi, mimi jana nimelala naosha vyombo, nalima, navuna mpunga. Halafu ukishtuka asubuhi mwili umechoka, huwezi hata kushika ufagio ufagie ndani. Kila kitu unachokifanya unasema hii, yani kwa kweli nimechoka. Unajua jana nililala nikaota ninafanya kazi. Ndugu, wewe ni roho, wewe ni mwili. Katikati ya roho na mwili kuna kitu kinaitwa nafsi. Mungu aliumba roho kwanza, baadaye akaumba mwili. Biblia inasema Mungu akampulizia puani mwanadamu ile pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Kwa nafsi inakaa kati ya mwili na roho, ndiyo yenye maamuzi ya maisha ya mtu. Kristo apewe sifa. Ndiyo yenye sura ya kimungu, ndiyo inayomwendesha binadamu. Kwa hiyo mchawi anachokifanya, anacheza na nafsi yako ambayo ndiyo maisha yako ya kiroho. Kwa uwe na uhakika, akichomoa nafsi, amekwamisha mwili wako, amekwamisha roho yako. Ukiota unafanya kazi za kichawi usiku, uwe na uhakika mwili wako unaloga, roho yako inaloga. Daudi anasemaje ule mstari wa 20 na Kristo apewe sifa. Mstari wa 18 sema, ameiokoa nafsi yangu iwe salama. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mtu kama nafsi ya mwanadamu inapokosa usalama. Nafsi ya mtu ikikosa usalama, uwe na uhakika mwili pia umekosa usalama, roho pia imekosa usalama. Kuna watu wengi unawaona duniani wanatembea, unasema yule ni hepi anatembea, lakini rafiki, katikati ya binadamu wengi, nafsi zao walio wengi sio za kwao. Kwa sababu gani? Wengi wamekosa maombi ambayo ndio ulinzi wa nafsi. Unapoomba unatengenezea nafsi yako ulinzi na usalama. Unapoomba kwa ajili ya familia ya kwenu, unatengenezea familia yenu nafsi.
Ya kiroho na maisha ya kimwili. Hakuna hatari kubwa kwenye maisha ya mtu kama nafsi ya mtu inapokuwa mateka, nafsi ya mtu inapokuwa utumwa. Nafsi ya mtu ikitekwa, hutaweza kuomba, hutaweza kufunga, hutaweza kuishinda dhambi. Daudi anasema ameiokoa nafsi yangu iwe salama. Nafsi yako iko kwenye status gani? Nafsi yako inaishi wapi? Nafsi yako inatembeaje? Nafsi yako ina usalama kiasi gani? Ukiona huwezi kuomba, uwe na uhakika nafsi yako haina usalama. Daudi alipoomba ndio anasema Mungu ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Wanaoshindana na maisha yako ya kiroho, laiti ungefunuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho ukawaona, hutalala bila kuomba, hutacheza kwenye maombi. Namna ambavyo shetani anasaga meno asubuhi, mchana na jioni ili aiangushe kwenye dhambi nafsi ya mwanadamu. Laiti ungeona namna ambavyo shetani amepanga majeshi kwenye ulimwengu wa roho ili kuziangamiza nafsi za wanadamu, usingecheza na wokovu, usingecheza na roho ya maombi, ungeomba kwa kumaanisha, kwa sababu nafsi zinapodhuriwa ndio madhara yanakuwa makubwa kwa watu. Bahati mbaya, kwa sababu ni madhara yanayotokea mahali ambako hapaonekani, sio watu wengi wanagundua ili wasimame kwenye kujitetea. Maana kumbuka, nafsi haionekani kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nafsi iko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anahamisha nafsi za watu wengi. Isaya sura ya 42. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha kwa habari ya nafsi. Maombi yanapokosekana, usalama wa nafsi ukakosekana, shetani anachokifanya, anaiba nafsi za watu. Anaposema watu hawa ni watu walioibiwa, kimsingi anaongea kwa habari ya nafsi ya mwanadamu iliyoibiwa. Anasema na kutekwa, tena wote wamenaswa kwenye mashimo. Fikiria mtu ambaye kila siku akilala usiku anaota anatumbukia kwenye mashimo. Kinachoota kutumbukia kwenye mashimo ni nafsi yako inayoondolewa kwenye mwili wako na kupelekwa kwenye shimo, kwa sababu yalikosekana maombi ya kufanya nafsi iwe salama na mikono ya maadui wanaoiwinda nafsi ya mwanadamu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwenye Zaburi, maombi niliyoomba kwa Bwana akanisikia, ameiokoa nafsi yangu iwe salama. Isaya inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Kristo apewe sifa. Wameibiwaje? Maombi yalipokosekana, shetani akaiba nafsi za watu, akazipeleka kwenye mashimo ya kiroho, akazipeleka kwenye magereza.
Kiroho, akazipeleka kwenye mawindo ya kiroho kwa nafsi za watu wengi. Sikiliza nikwambie, kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ukiona kuna magereza ya mwili, lazima ujue kuna magereza ya roho. Fikiria Mkristo anayekuja kanisani, wakati mwingine ana cheo kanisani, anafahamu kabisa kwamba uzinzi ni dhambi kabisa, anaelewa. Kristo apewe sifa. Lakini bado anazini kimwili. Mtu huyu nafsi yake, Kristo apewe sifa, nafsi yake imeibwa baada ya kukosa ulinzi wa kimungu. Ilipoibiwa na shetani, ikapelekwa kwenye gereza lililoko rohoni linaloitwa gereza la uzinzi, ikafungwa hapo. Fikiria mtu aliyeokoka yuko kanisani na anafahamu kabisa kwamba yeye ni mchawi. Kimsingi nafsi ya yule mtu ilikosa ulinzi wa kimaombi. Ilipokosa ulinzi wa kimaombi, roho ya uchawi ikaiba nafsi kwa yule mtu kwenye ulimwengu wa roho, ikaipeleka kwenye gereza linaloitwa uchawi. Kwa hiyo yuko kanisani kimwili, lakini kwenye sehemu ya nafsi yake ndani inaishi roho ya uchawi. Maana ile nafsi yenye sura ya Mungu iko kwenye gereza la uchawi. Kwa hiyo ndani yake hawezi kushinda uchawi kirahisi, kwa sababu maombi yalipokosekana, roho ya uchawi ikaiba nafsi ya mwanadamu aliyekosa ulinzi wa kimungu. Maombi ni lazima kwenye maisha ya mwanadamu unapotafuta ulinzi wa maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Nafundisha somo gumu kidogo, lakini Mungu Roho Mtakatifu akupe kuelewa. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Haya ndiyo maziwa ya akili. Ukielewa kwa habari ya magereza kwamba ni kitu gani kinafanyika, hutaishi kizembe hapa duniani. Hutaishi kizembe. Bwana asifiwe. Anasema wamenaswa katika mashimo. Fikiria mtu analala, ni Mkristo ameokoka, hafu anaanza kuota anapaa. Akifika mahali anadakwa na bibi. Kuna mtu aliniambia siku moja, yani mtumishi, kila nikilala naota naendesha pikipiki, lakini niko na bibi yangu aliyefariki, wala sikumjua, niliona picha, lakini nikilala ninaota ninaendesha pikipiki, niko na bibi yangu. Unafikiria nini? Kwamba huyo mtu akilala nafsi yake inafanya kazi gani? Anaendesha fisi. Bwana asifiwe. Anaendesha nini? Kabisa. Lakini wakati huo mwili umelala kitandani. Vizuri kabisa, umelala kitandani. Halafu yeye anaota anaendesha pikipiki. Yuko na bibi aliyefariki. Uwe na uhakika nafsi yake imechukuliwa kichawi wakati ilipokosa ulinzi wa kimaombi. Kwa ilipochukuliwa ikapelekwa kwenye kazi ya kuendesha fisi za kichawi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Anasema wamefichwa kwenye mashimo.
Sitamani nafsi ya mtu ikafichwa kwenye shimo fulani. Nilikutana na dada mmoja. Tena si kwamba yeye alikuja kwangu amedhamiria, ila kuna rafiki yake, binti yake wa kazi alikuwa anamsumbua na mapepo. Kwa hiyo nikaletewa yule binti ili nimsaidie kumwombea atoke kwenye mapepo. Kwa hiyo na yeye akamsindikiza rafiki yake. Nilipomfungua yule mtoto, yule dada akatamani na yeye, maana kumbe alikuwa na jambo lake. Akanishirikisha, mtumishi, ninapita pagumu. Hapa nilipo nimeshanusurika kuua watoto wangu sio chini ya mara tatu. Natamani niue watoto na mimi nijiue. Ana watoto wanne. Kwa nini? Nimechoka. Nimeolewa vizuri, nikawa na ndoa nzuri, tumeenda vizuri, Mungu ametubariki, lakini leo ninaishi kwa shida mno kwenye ndoa. Nimefika mahali nimechoka, nimekata tamaa. Naona ni afadhali nife mimi na watoto wangu, tumwache huyu baba peke yake. Sio chini ya mara tatu nilitamani kuwaua watoto. Na nia yangu ni kwamba niue watoto wote, nikimaliza na mimi nijiue. Tumwache aendelee na maisha. Sioni umuhimu wa kukaa kwenye huo mji tena. Kristo apewe sifa. Na kufundisha kwa habari ya nafsi kuibiwa. Imenaswa kwenye mashimo. Kwa nini? Ilikosa ulinzi wa kimaombi. Daudi anasema nilipomlilia Bwana, Bwana akailinda nafsi yangu ikawa salama. Nguvu ya maombi. Kristo apewe sifa. Tukaongea sana, kanipa historia yake kidogo, tukaingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi, ikaibuka nafsi ya mtu hajafa, anaishi. Mimi fulani, we ni pepo, we ni mzimu, we ni mtu, mimi ni mwanadamu. Unaishi ndio. Kristo apewe sifa. Ehe, kwa nini unakaa ndani ya huyu mtu? Ninataka hela zao. Kivipi? Ni wafanyabiashara wakubwa, wana maduka makubwa, kwa hiyo walikuwa wanaingiza fedha nyingi. Nikamwambia kwa uhalali gani? Akasema mme wake alizaa na mtoto wangu, kabla hajamuoa yeye wakashindwa kuolewana, ndipo yeye akaolewa. Na yeye alikuwa anaishi na binti wa mjukuu, yani sasa. Lakini kwa bahati yule binti akabeba mimba akiwa kidato cha tatu, shule ikashindikana. Na yule dada alipoolewa alimchukua yule binti akawa anaishi naye, si amemkuta. Alipobeba mimba ikashindikana, kwa hiyo akaenda kuishi kwa bibi yake. Mama yake hayuko kwenye ule mji, yuko eneo lingine. Kwa hiyo ikabidi yule mtoto aende akaishi na bibi. Atapataje fedha? Alichofanya, akaenda kwa waganga, akaichukua nafsi ya yule mama akaiweka kwenye kopo. Kumbuka ninasimuliwa mambo haya na nafsi iliyoinuka ndani ya yule mama. Anasema nikaichukua nafsi yake nikaiweka kwenye kopo, nikaifungia, nikaitumbukiza chooni. Saa ngapi utamani kuishi duniani wakati nafsi inaishi chooni? Maana umeshazikwa tena chooni. Kule si ni kaburi kabisa. Kwa ulimwengu wa roho umeshawekwa kwenye kaburi tayari. Anasema na mme wake nikamkamata, nikamweka kwenye chupa, nimemweka uvunguni mwangu. Yaani chupa iko kwenye uvungu wa kitanda changu. Kwa hiyo nikitaka hela ninamsemesha mwanaume kwamba saizi tunataka 400,000 lete. Umenisikia? Chupa inasemelezewa uvunguni, anasemeshwa kwenye uvungu wa kitanda. Mwanaume anachanganyikiwa kule aliko, anabeba 400,000 anapeleka. Wakati huo mke wake ananuka mavi. Amefika mahali wamegawana chumba. Maana alipofunguka yule dada akaniambia, Wangu. Mume wangu anasemaga mimi ninanuka mavi, hawezi kulala na mimi. Kuna watu wengi sana wanahangaika kwenye ndoa zao, wasijue kwamba nafsi ambayo ndiyo maisha ya mtu iliyotakiwa kulindwa kwa maombi imekamatwa kwenye ulimwengu wa kiroho, imewekwa mahali fulani, inatumikishwa na ule ulimwengu wa kiroho. Wakati wewe uelewi, unapambana sasa na mdomo, unatamani ujiue, unatamani uondoke, unatamani uwe watoto, kumbe mwenzio anasema na kopo chooni, anasema na chupa kwenye uvungu wa kitanda. Nikamfungua yule dada, akaniambia, mtumishi, mbona nilikuwa kwenye giza nene sana. Wapi? Anasema hata sielewi. Nikamuuliza alichokuwa ananisimulia yule mtu, mume wako alikuwa na mtoto kabla hujaolewa? Ndiyo. Yuko wapi? Kwa bibi yake. Alibeba mimba shuleni, yeye ulikuwa unaishi naye? Ndiyo. Kinachofanya ugombane na mume wako ni nini? Ni yule binti kule. Kristo apewe sifa. Maana mwanaume anaweza akabeba milioni. Nikikwambia mtumishi, maduka yameyumba kwa sababu fedha zote zinapelekwa kwa binti. Nikiangalia ninaona muda sio mrefu tutafunga maduka. Lakini isitoshe, mimi kila siku ni kutukanwa, mimi ni mbaya, mimi niko hivi. Nikikumbuka wakati tunaoana hatukuwa na kitu, Mungu ametubariki tukiwa ndani, ghafla nimekuwa mbaya, naambiwa nanuka, mama nalala kwenye chumba cha watoto. Shetani anajua kucheza na maisha ya watu kiroho. Halafu watu waliopewa mamlaka ya kumiliki na kutawala hawajielewi, wanabakiaga kupambana kimwili, wanabakiaga kupambana kwenye maneno, wanabakiaga kuongea sana, wanabakiaga kusema sana. Daudi anasema nilipomwita Bwana yeye akanisikia, aliponisikia akaniokoa, aliponiokoa akailinda nafsi yangu ikawa salama, ili watu wabaya wanaoizunguka nafsi yangu, wanaotafuta kunifunga kwenye mashimo, kwenye magereza, wasiione nafsi yangu. Nafsi yako imefungiwa wapi? Nafsi yako imeshikiliwa wapi? Anasema maana watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo ya adui, hakuna asemaye rudisha. Kwa nini? Hakuna anayeomba. Ukoo mzima umenasa kwenye magereza ya uzinzi, umenasa kwenye magereza ya ulevi, umenasa kwenye magereza ya umaskini, umenasa kwenye magereza ya uchawi. Kila gereza liko kwenye ukoo, na katikati ya ukoo hakuna hata mtu mmoja aliyesimama akasema, Bwana, walionaswa kwenye magereza ya uchawi ninarudisha, walionaswa kwenye magereza ya uzinzi ninarudisha, walionaswa kwenye magereza ya kutokujielewa. Kuna watu wanaishi duniani alafu hawajielewi kwamba wanatakiwa kuishi. Ni magereza. Biblia inasema hakuna asemaye rudisha. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama ili alijenge lile liukuta la boma lililoharibika kwao. Anasema sikuona hata mtu mmoja katikati ya huo ukoo anayesema niko hapa nitajenga huo ukuta. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Unakuta mwanamke anabakia tu kulalamika, mimi mme wangu, mimi mme wangu ananitesa, ananitesa. Ni ushamba wako. Yuko gerezani, naona pambana kimwili, badala ya kwenda rohoni useme haya, wewe uliyeshikiliwa kwenye gereza la ulevi, kwenye gereza la uzinzi, ninasema hivi, aishivyo Mungu wa Israeli, gereza tapika huyo mtu, gereza achia huyo mtu, gereza nalipasua. Usipojifunza kuyapasua magereza kwa maombi, kuna nafsi hazitakaa zitoke mahali zinashikiliwa. Kanuni kubwa kabisa ni maombi. Kwenye maombi ndio kwenye funguo. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nini kimeibiwa kwenu? Nini Kimeibwa kwenye maisha yako? Haleluya. Nini kimeibwa kwenye kazi yako? Nini kimeibwa kwenye uchumi wa kwako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua bahati mbaya wizi ule unafanyikiaga roho. Kwa hiyo mwanadamu hauoni kwenye jicho la damu na nyama. Ni ngumu sana kujua. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5. Sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Kristo apewe sifa. Nianzie mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila. Bwana asifiwe. Ombeni bila. Narudia tena, ombeni bila. Kristo apewe sifa. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Kuna watu wanawekaga nukta kwenye maombi. Kwa mfano, saizi tunahamasishana kuomba, tunafundisha. Kwa unakuta mtu anakuwa na bidii sana ya kuomba, lakini tukimaliza semina, bidii ya mtu kwenye maombi na yenyewe inafanya nini? Inakoma. Tutumie neno la Biblia. Si Biblia imesema ombeni bila kukoma? Kwa watu wanakoma, ile kiu inakoma ya kuomba. Na ndio maana unakuta tuna watu wengi wana vifafa vya kiroho. Si nikisema hivyo ni nyepesi tu. Si unajua kifafa cha kiroho, amini kifafa desturi yake kinainukaga kwa wakati maalum. Haleluya. Mwezi mchanga kifafa kinainuka. Mwezi mchanga ukikoma mtu anakaa sawa. Kwa watu wengi leo wana vifafa vya kiroho. Wanaangalia msimu unasemaje. Saizi kuna semina, ndio anaomba. Semina ikiisha, muulize jirani yako, na wewe hauna kifafa cha kiroho? Si ni mfano kazuri kanakoeleweka kirahisi. Sasa wakati mwingine maneno ni magumu, lakini hatuna namna, lazima tuyatumie ili uelewe. Bwana asifiwe. Yaani kifafa kina tabia ya kuinuka na kukoma. Kinainuka, kinakoma. Kinainuka, kinakoma. Kinainuka, kinakoma. Na kuna Wakristo nao wana tabia za kuinuka kwenye maombi, wakifika mahali wanakoma, baadaye tena wanainuka, baadaye wanakoma. Utasikia siku hizi hamna hata semina, yani hatuwezi hata kuomba. Wewe, kwani Yesu anasubiri semina ndo aje kuhudumie? Bwana apewe sifa. Yaani kuna mtu anasubiri semina ndo aje aombe. Lakini Biblia inasema ombeni bila kukoma. Daudi alisema jioni, asubuhi, adhuhuri. Hakuweka tu masaa 24. Siku 7, siku 30, siku 326. Bwana asifiwe. Kwamba nitalalama mbele za Bwana ili anisikie na kuomba kwangu, ili tu nafsi yangu. Angalia target ya Daudi kwamba ataomba ili nafsi yake iwe salama. Kuto kukoma kwako kuomba ndio usalama wa nafsi yako. Unapoacha kuomba, wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mwenyewe ni shahidi, ndio mateso yanaongezeka. Kristo apewe sifa. Wakati unaomba hamna hata kukaba. Ukiacha kuomba, ukilala usiku, wanakuja wanakunyonga kwanza kidogo. Kwa nini? Si umekosa ulinzi? Kwa nini wasikukabe? Ukiacha kuomba ndio saa ya kubebwa na kupelekwa makaburini. Kwa unakuwa mtu wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Kwa unakuta watu hawakomai kiroho, siku zote ni wachanga, kwa sababu anaanza safari ya wokovu. Wapendwa, niwaambieni ule ukweli, kumtafuta Mungu ni kazi ngumu sana. Tunaelewana?
Ngumu mno, sio nyepesi kama unavyodhani. Haleluya. Kwa unakuta mtu anaanza safari ya wokovu. Hapo ndio amesema ninamkataa shetani na kazi zake zote. Yesu, najitoa niwe wa kwako, nikutumikie mpaka nitakapokufa. Amemkiri, anakuwa na moto, anachemka, anachemka, anachemka. Baada ya miezi miwili ana slide, anarudi nyuma. Niliwaambia hivi, safari ya maisha ya wokovu ni gari ambalo lina gia moja tu ya driving peke yake kwa wanaojua kuendesha magari. Halina parking wala halina reverse. Kwa nini? Ukishapanda kwenye gari ya wokovu, kama ni auto, unatakiwa kuongeza tu mafuta. Ulikuwa spidi ya 50, unakanyaga inaenda 100. Ukitoka 100 unakanyaga inaenda 120, 150, 200. Ukipaki kwenye gari ya wokovu, ulikuwa umefika spidi 500, uko juu kabisa, unaendelea kukimbia vizuri, halafu ghafla ukakutana na kigingi. Badala ya kukipanda kigingi juu uende upande wa pili, ukasema ngoja nipaki halafu nitaendelea. Ukipaki namna hii, ile dashboard inazungusha msale kutoka kwenye 500 inarudisha ta sifuri. Ukifika kwenye sifuri, ili uanze kuondoka tena, lazima ukanyage gia, uanze kujipanga, uanze kutembea. Na uweze kutoka sifuri ukaenda 500, hakuna. Hamna. Utaenda 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 50, mpaka uikute 500. Wakati mwingine sasa, kabla hujafika 500 unakutana na ukuta. Mila na desturi za ukoo. Ukuta unakugonga kichwa nke. Ukikugonga kichwa nke, unasema ngoja kwanza nipaki nisikilizie. Ukipaki tu ngoma inarudi kwenye 200 pa sifuri. Unaanza upya. Na halafu ikisharudi sifuri ngoma kuja kuinuka. Ndio maana tuna walokole wengi wamekufa kiroho. Maana ikishagonga kwenye sifuri, kurudi tena kwenye 500. Ndio ile unasikia unasema kama ni kuokoka na mimi nilishagaokoka sana. Utaniambia nini? Na neno nalijua. Utanieleza nini? Kinini? Usipate shida na huyo mtu. Ni hivi, alikutana na ukuta, akagonga ukuta. Alipogonga ukuta, dashboard ikazungusha mshari pa sifuri. Kwa hiyo mpaka ajipange tena kuanza kuliendesha gari. Sio kazi nyepesi kujipanga. Usipende kupaki gari ya wokovu. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Unakomaje kwenye maombi? Unasimamaje kujipanga? Hakuna kusimama. Ukianza kuliendesha, endesha moja kwa moja bila kugeuka nyuma. Kumbuka mke wa Lutu walipoanza safari ya kwenda kule wapi? Wakati wanakimbia Sodoma na Gomora, Mungu aliwaambia msigeuke nyuma. Mke wa Lutu akasimama, akakumbuka mambo ya Sodoma na Gomora, akajigonga kwenye kisiki akageuka nguzo ya chumvi mpaka leo. Unafikiri kwa tuna manguzo kibao makanisani huko? Yako mengi mno manguzo ya chumvi. Yaani unakuta mtu alianza vizuri kabisa na Yesu, anampenda Yesu, akakutana na jambo. Biblia inasema hamna kukoma. Akasema, hey, ngoja ninywe maji. Akageuka namna hii, nguzo ya chumvi. Kwa yuko kanisani, Yesu alishamwacha, gari imerudi sifuri, kwa anabakia kama Samson. Ngoja ninyanyuke, nikija huko Wafilisti mtanielewa kwamba mimi Samson nina nguvu, macho yashatobolewa. Watu wengi wametobolewa macho kwa sababu ya kupakipaki gari njiani. Rafiki, omba bila kukoma. Kwenye maombi ndio kwenye uzima, kwenye maombi ndio kwenye usalama. Daudi anasema asubuhi, jioni na adhuhuri nitalalama, ninapolalama ili tu nafsi yangu Salama. Tamani nafsi yako ikae kwenye usalama. Nafsi za watu wengi hazina usalama. Ndio maana ni ngumu sana kuishinda dhambi. Sasa nafsi imeshikwa kwenye ukoo wa kwenu, nafsi imeshikwa kwenye makaburi ya kwenu. Maana baba zako walienda kwenye makaburi wakakubeba na wewe wakakupeleka kwa, wakamwambia bibi yako tumemleta, mshikilie na huyu ukae naye. Nafsi ikabakia pale mpaka leo iko kule. Usipopambana kuitoa nafsi kwa maombi, sikiliza, Bwana asifiwe. Niliongea hata juzi, usione tunahubiri ukafikiri tulizaliwa salama. Hakuna. Kwenye madhabahu tena zinazoeleweka. Yawezekana kwenu hakuna madhabahu, inawezekana kabisa. Maana kama ni madhabahu mbaya, kwangu mimi zilikuwepo za kila aina. Kama ni swala la nafsi kushikiliwa kwenye maagano ya familia na koo za kwetu, hata na mimi ni mmoja wapo, nilishikiliwaga. Sikuzaliwa mtakatifu. Amen. Lakini Yesu anasemaje? Mimi nalikuja ili wawe na uzima, lakini kisha wawe nao tele. Uzima kwa Yesu upo na unapatikana. Waliponywa waliokuwa na haja ya kuponywa. Wewe ukiwa na haja ya kumwona Yesu, anapambana na kuifungua nafsi yako kokote ilikofungwa, nafsi ya mume wako, nafsi ya mke wako, nafsi za watoto, nafsi za ukoo wa kwenu, kwamba kuna ndugu zako mpaka leo bado wanatambika. Ninakwambia usipojifunza wewe kusimama ukamlilia Bwana kwamba Baba, roho ya matambiko iliyoko kwenye ukoo wa kwetu, iliyoko kwenye familia ya kwetu, imezikamata nafsi ikazifunga kwenye madhabahu za mila na desturi. Wewe umesema tuombe bila kukoma, na mimi sitakoma kukuomba. Ndio maana niko hapa, ninautafuta uso wako ili wewe ushuke. Unaposhuka uifungue familia yetu na ukoo wetu kwenye adhabu ya matambiko, nafsi zote zilizoshikiliwa kwenye makaburi ya kimatambiko. Wewe ndio utakayekuwa sababu ya kufanya nafsi zilizoshikiliwa kwenye magereza zitoke magerezani, simjue Mungu katika roho na kweli. Kumbuka ninakufundisha kanuni za kufaulu kwenye maisha ya Ukristo, kwenye maisha ya wokovu. Huwezi faulu kwenye wokovu kama hutaki kuomba. Kuna mtu anasema jamani, mimi siwezi kuomba. Nilikwambia jana, adui wa kwanza wa mtu ni nini? Ni nini? Adui wa kwanza wa mtu ni mwili wa mtu. Si nilisema jana kwamba wewe sio mwili, wewe ni roho. Mwili unatunza roho. Kwa siku zote mwili huwaga unapambana ukishindana na roho. Maana mwili unajua kabisa kwa sehemu yake ni udongo. Kwa unapambana na roho ili roho isikae kwenye mstari wa kimungu. Kwa hiyo wewe usipojua kucheza na mwili wako, mwili tu utakuwa mtumwa kwenye maisha yako. Maana saa unataka kuomba mwili unakwambia wewe, hebu niache mimi nimechoka, nilale. Saa unataka kufunga mwili unakwambia vidonda vya tumbo, hebu niache kwanza. Saa unataka usome neno, mwili unakwambia nina usingizi, nina usingizi. Kwa nini? Si utasema tu kwa ishara. Yaani wakati unasoma neno namna hii, unasikia mwili unafanya. Si umekuambia kwamba nataka kulala? Kitakachokufanya ukose Mungu ni mwili wako. Amen. Kitakachokufanya umuone Mungu ni mwili wako. Ukijua kuutiisha mwili kwamba mwili, sikiliza, nina watu wako kwenye magereza, nina watu wameshikiliwa kwenye mashimo, hakuna asemaye rudisha. Mimi hapa nimeamua kusimama niseme rudisha. Kwa hiyo mwili tafadhali tusisumbuane. Mwili tafadhali naomba uniache, nataka kuomba. Ukiamka kuomba unasema na mwili. Mwili usikufanye kizuizi cha kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wengi wamekwama kwa sababu ya kusikiliza miili. Ukimwambia kwenye semina, sasa nimechoka mie. Afu wengine hata tukiomba hapa na mapepo tu yanalipuka. Sasa unapata shida na mtu hivi. Si hajafunguka tu.
Nafsi tu bado iko kwenye mawe, imeshikiliwa huko, kwenye makaburi, kwenye miti, njia panda. Kuna nafsi waga zinatangatanga tu njia panda. Yaani mtu akilala usiku yeye anaota tu anakimbia kimbia tu, anakimbia kimbia. Kumbe jamaa alienda na chungu kina mchele ndani, akaandika jina lako, akapasua njia panda, akasema na kuacha njia panda. Kwa hiyo wewe ukilala siku zote unaotaga tu unakimbia, unaotaga tu unakimbia, kumbe umefungiwa tu njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, maombi bila kukoma kwenye safari. Mwambie usipaki gari njiani. Hata kama kuna visiki, tamani kupasua hivyo visiki. Hata kama kuna ukuta, tamani kuvunja hizo kuta. Hata kama kuna vizuizi, hakuna safari isiyokuwa na vizuizi. Vizuizi lazima viwepo ili safari inoge. Tamani vizuizi vije, lakini visikuzuia kuvuka. Pambana na vizuizi mpaka ufike kwenye hatima unakoiendea. Ombeni bila kukoma. Tunapoenda kwenye maombi, mwambie jirani yako kamaliza. Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 30 na wa 31. Haleluya. Maombi kwa ajili ya nafsi yako. Nafsi ndo kila kitu. Haleluya. Mimi nasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mbawa, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Mstari wa 31, Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana. Twende tusome wote. Mstari wa 31. 1, 2, 3, twende. Ehe. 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 Bwana asifiwe. Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana. Muulize jirani yako, unamngoja Bwana? Haleluya. Hili ni neno la ahadi. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ni maombi yangu Mungu akutie nguvu mpya kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mungu aachilie jambo jipya ndani yako, ukae kwenye kumngoja Bwana. Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Tuko mahali hapa ili kutiana nguvu kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji kutiana nguvu, inahitaji kuelekezana, inahitaji kusaidiana. Tuko hapa tutiane nguvu. Tunapomngoja Bwana, tumngoje Bwana kwa saburi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Mwambie jirani yako usichoke kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mwambie usizimie moyo tunaposafiri kwenda mbinguni. Haleluya. Biblia inasema watapiga mbio, hakuna kutembea. Rafiki, kwa dunia tuliyo nayo sasa, ambayo tunaishi kwenye majira na nyakati za unyakuo, kwamba Yesu Kristo yuko malangoni sana kuja kulichukua kanisa, tofauti na tulipoanza kuamini. Tunatakiwa kupiga mbio kwenye kumtafuta Bwana. Kama ulikuwa unafikiri bado tuna wakati wa kuendelea kucheza cheza na dunia, Yesu akupe mtazamo mwingine, Yesu akugeuzie mwelekeo, uone ya kwamba tunapaswa kupiga mbio. Biblia inasema wamngojao Bwana watapata nguvu. Ni maombi yangu kupitia semina hii, Yesu akujazie nguvu, nguvu ya kumngoja Bwana bila kuchoka. Biblia inasema watakwenda mbio wala hawatachoka. Mungu akusaidie usichoke kwenye safari, usichoke kwenye Usichoke kwenye safari, usichoke kuomba. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma, omba bila kukoma, ongeza mbio kwenye maombi yako, usichoke, ongeza mbio, tiwa nguvu kwenye maombi, na inawezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mwambie jirani yako usizimie safarini, tiwa nguvu, wokovu wetu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwenye nyakati za hatari sana. Ukiona watu wengi wanazimia moyo kwa habari ya kumtafuta Mungu, ujue tuko kwenye majira ya hatari sana. Lakini maandiko yanatutia moyo kwamba wamngojao Bwana hawatachoka, watatiwa nguvu, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haijalishi safari yako ikoje, usizimie moyo. Haijalishi miungu ya kwenu ilikamata sketi ikasema kwamba hutakiwi kuomba, hutakiwi kumjua Mungu. Mwambie Bwana Yesu, niko hapa, ninakusubiri. Kama kuna roho yoyote iliyonishikilia kwenye ukoo wa kwetu, ni saa yangu ya kutoka, ni saa yangu ya kutoka, ni saa yangu ya kutoka, ni saa yangu ya kutoka. Ongeza spidi. Biblia inasema watakwenda mbio wala hawatachoka. Ongeza kukimbia, hata kama kuna mapambano ya kifamilia. Mwambie Bwana Yesu, ninachokijua mtetezi wangu yuko hai, naye atanitia nguvu hata wakati wa jaribu. Ukiona jaribu limeinuka, sema Bwana Yesu asante, maana ninajua umenitengenezea daraja litakalonisogeza hatua nyingine ya kiimani. Endelea kupambana, endelea kupiga mbio, endelea kutembea. Biblia inasema watatembea tena kwa miguu wala hawatazimia. Hakuna kuchoka, kwa sababu tunalo jina lipitalo majina yote, linaitwa jina la Yesu. Liko kwa ajili ya kutusaidia, liko kwa ajili ya kututia nguvu, liko kwa ajili ya kutupeleka mpaka tumuone Baba. Mwambie jirani yako usizimie, wokovu wetu umekaribia. Haleluya, Kristo asifiwe. Nyakati tulizo nazo, Yesu yuko mlangoni sana. Usizimie kimwili, usizimie kiroho. Wakati unapambana sana kuvusha uchumi, mwambie Baba, ninajua saa yangu ya kutoka kwenye lango la ukoma kwetu la umaskini sasa imekaribia. Ninajua wokovu wangu uko karibu, nitie nguvu. Endelea kuomba, endelea kupambana, usichoke. Unapopita kwenye majaribu ya ndoa, mwambie Baba, ninajua mtetezi wangu yuko hai. Hata Ayubu alipita kwenye majaribu, lakini ulimshindia. Ikiwa Ayubu alishinda, hata mimi nitashinda. Kaa kwenye maombi bila kuchoka. Litazame jaribu kwako kwamba ni msaada na daraja la kukuvusha. Biblia inasema wamngojao Bwana hawatachoka, hawatazimia. Hata kama yangekuja maji ya kuwagarikisha, hawatazimia kwenye hayo maji. Maji yasikugharikishe, jaribu lisikufanye ukaacha njia. Tembea na Bwana bila kuchoka. Mngoje Bwana kwa saburi. Jiachilie kwa Bwana, omba bila kukoma. Daudi anasema nilipoomba Bwana akanijibu, aliponijibu akaiponya nafsi yangu ikawa salama. Mwambie Baba, ninachokijua nafsi yangu itakaa salama nikiendelea kuomba. Sitakoma kuomba ili nafsi yangu iendelee kukaa kwenye usalama, iendelee kukungoja wewe kwa saburi, iendelee kupiga mbio kwa ajili ya safari ya wokovu, maana wokovu wetu umekaribia. Simama juu kwa miguu yako tuombe. Haleluya. Peleka damu ya Yesu leo. Hebu peleka damu ya Yesu, peleka, peleka, peleka damu ya Yesu kwenye hayo mapango, kwenye hayo magereza, kwenye hayo mawe, kwenye hiyo miti, kwenye hayo mashimo. Wewe ndio unajua nini kimeshikiliwa kwenye magereza. Ipeleke damu ya Yesu. Karapasaka, rapapapapapapa, rapasetelekoko, koria masaka, mama. Peleka damu ya Yesu kwenye hayo mashimo yaliyofanyika magereza, yakashikilia nafsi za watu. Leo kila aliyeshikiliwa kwenye gereza la ukoo, kwenye gereza la uchawi.
Kwenye gereza la mila na desturi. Bwana Yesu, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako upite kwenye hayo makaburi, kwenye hayo mawe, kwenye hayo mawe, kwenye hayo mawe yaliyokamata hizo nafsi. Jioni ya leo tunaita hizo nafsi kwenye makaburi. Wewe umesema hakuna asemaye rudisha